Tuliokuwa tunamsubiria tayari amefika.
Baada ya hali ya taharuki kutokea katika kata ya Olorieni iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha, baada ya ndugu pamoja na waombolezaji mbalimbali ambao walifika kwa ajili ya kuaga mwili wa mwanamke anayefahamika kwa jina la Martha Pius anayedaiwa kuuawa na mwanaume aliyekuwa anaishi naye anayeendesha pikipiki, huku ikielezwa kwamba aliuawa akiwa na ujauzito. Hatimaye mtoto ambaye alikuwa anahitajika kufika kwa ajili ya kuaga mwili wa mama yake amefika na kuruhusu shughuli za kuaga pamoja na mwili kuondoka katika eneo hili la Olorieni kuelekea katika eneo la Magugu kwa ajili ya mazishi.
Aga tafadhali, unaweza kupita mara moja wakati mtoto anaaga ili tuweze kuomba. Tunakupa heshima kwa sababu najua umetukimbilia, unatupenda sana, unatujali sana. Njoo uage mpenzi wetu ili tuweze kupita. Tunakuheshimu sana.
Jina langu naitwa Lucas Aloisi, ni kaka wa marehemu. Na jambo hili mpaka sasa hivi nadhani tungekuwa tumeshaondoka, isipokuwa changamoto ilikuwa ni mtoto. Sasa kwa sababu changamoto ilikuwa ni mtoto, tulibidi tuvumilie mpaka mtoto aletwe. Sasa ndo na safari inaweza ikaendelea, kwa sababu hicho tu ndo kilikuwa ndo changamoto. Kwa kweli isingewezekana. Yaani isingewezekana, lazima mtoto angeletwa kwa namna yoyote ile. Ishi ilikuwa ni mtoto.
Nilisikia amani kwa sababu mtoto tumemuona. Hatukuwa na hakika kwa sababu kuwa mtoto yupo au la. Yaani tulikuwa tuna hofu maana mama si ameuawa na mtoto hatukujua kama yuko hai au la.